Mheshimiwa Malulu hakuwa tu rafiki wa bunge la kitaifa, lakini alikuwa rafiki mkubwa wa bunge la Senate. Kwa hivyo japo familia imepoteza, lakini hata sisi kama bunge la Senate tunahisi uchungu huo. Tumekuja hapa kuwapatia bega la kuegemea wakati huu mgumu. Kwa mama mjane, yetu ni maombi. Ukiangalia na kusoma ile taarifa ambayo iko katika vitabu vyetu, ni kwamba Mheshimiwa Malulu alikuwa na sifa nyingi sana. Na ikiwa kuna mtu ambaye anataashishi ya kwamba unaweza kuwa mwanasiasa na vile vile uwe mwaminifu, jibu lako liko ndani ya maisha ya ndugu yetu ametuacha hapa. You can be a politician and still be an honest man. That is Malulu for us. Mama mjane na watoto wa mwenda zake, yetu ni maombi kwamba Mwenyezi Mungu awafariji. Na mimi ningependa kuwapeleka kwenye maandiko matakatifu ambao Mungu anatufariji, hususan katika kitabu cha Isaya 41:10 ambayo inasema kwamba usiogope, mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia na nitakushika na mkono wangu wa kulia wa haki. Maneno haya tunaachia familia. Wakati huu mgumu, Mwenyezi Mungu, uwepo wa Mwenyezi Mungu uwe nanyi, awapatie nguvu ili angalau wingu hili japo zito, Mwenyezi Mungu alifanye jepesi na aliwaepushe kwa uharaka. Kwa hayo mengi, may the good Lord rest the soul of our departed brother in eternal peace. Asanteni sana.